Zima kabisa.
Umeshakata kiu?
Shakata tayari.
Na boss kasema kata kiu. Unaona kama hii lita moja mwenzako nikigonga hizi chupa zangu 3 mpaka 5 na kuwa poa sana. Unajua mwili wa mwanadamu unahitaji sana maji. Kwa mimi niko poa kwa sababu tayari nishakata kiu.
Baadaye utalamba asali au vipi?
Na hivi ndio vitu vya msingi ambavyo tunashauriwa kama binadamu. Yaani lamba kidogo asali. Yaani asali ni kitu cha msingi cha kukilamba. Ukilamba lamba iskilimu hizi, sijui hizi ukwaju nini hizi. Hizi zitakupa kifua. Yaani tangu nikiwa mdogo mamangu alikuwa ananiambia usile ice cream kijana wangu, usile maukwaju ukwaju haya nini, yatakuletea shida ya kifua. Lakini kuna vitu vya kulamba. Asali unaweza ukatumia kwenye chai, asali unaweza ukatumia kwenye mkate, unajua unaweza ukatumia kama siagi fulani hivi. Kwa hiyo leo tutalamba sana asali, yani tutailamba.
Leo mna mchezo dhidi ya Tabora United. Christina Mwagala akitamba sana. Leo Yanga nitalambisha asali. Mechi iliyopita mlilamba ice cream. Kwa kauli yake hii.
Ice cream niligoma kuilamba, ndio maana unaona nilipoteza mchezo. Ningewafunga ningekuwa nimewalambalamba vizuri, ila ice cream niligoma kuilamba. Ila hii asali nitailamba sababu lazima niwafunge hawa, nijisimike kwenye kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Nimeona tuna maadui wengi sana wana Yanga, tuna maadui wengi sana sana, yaani kiasi kwamba mashabiki wa Yanga tunahitaji kuungana, kuunganisha nguvu zetu kwenye mechi zetu, kuwapa nguvu wachezaji. Tofauti na hapo tutakuwa na changamoto kubwa sana. Mimi nimeona kuna mpuuzi mmoja karekodi video yake hapo ndani uwanjani, yakionekana maji ya tajiri GSM, kuna vibomba sijui vya nani vya sindano na nini, yanaongeleka mengi sana mitandaoni, na wanaoandika wengine ni viongozi wa vilabu, sio sawa sawa. Yani tuna maadui wengi sana shekhe.
Kama yupi maadui wako?
Kama mpirani kuonekana bomba za sindano ndo hatari, mbona zinaonekana ambulance? Ishajiuliza hilo, umeshajiuliza swali? Kuna mechi ya ligi kuu yoyote ambayo inaweza ikachezwa hapa bila ambulance?
Haipo mechi kama hiyo.
Yaani tuulizane, nyinyi si waandishi, si mnaenda kwenye mechi zote za ligi, hata kama Ndanda anacheza na nani ligi daraja la kwanza, kuna mechi yote ambayo inaweza ikachezwa bila ambulance?
Hamna mechi kama hiyo.
Kwa nini ambulance lazima iwepo?
Na sheria iruhusu.
Haya, kuna timu ambayo inamkosa daktari kwenye benchi lake la ufundi.
Hamna.
Mnafikiri yule daktari yuko pale kwa ajili ya maumivu ya kichwa tu labda, au labda mchezaji mpaka avunjike? Wachezaji miili yao inahitaji huduma nyingi, yaani kuna vingi ambavyo vinahitajika. Kwa kama kwenye benchi la ufundi kuna madaktari tena wa level kubwa, sio wa level za kawaida, wa level kubwa, jua wapo kwa ajili ya kuwatibu wachezaji. Inawezekana kuna mchezaji anacheza mechi anaumwa, tunamforce acheze. Yaani kumforce maana yake utampa dawa ya maumivu. Mwingine awape vidonge, mwingine anachoma sindano. Ni vitu vya kawaida. Sasa inatokea mchambuzi, sijui ndio CEO, sijui ndio nani, Jemedari Saidi, kwani au ina maana nyinyi hampo Instagram?
Nani nani je nani?
Kwani Jemedari si ndio kaposti? Ndio kwanza kuposti, si tumeona video kwake. Ye kaandika pale kwamba bwana hizi bomba sindano nini zimekutana kwenye mechi ya Yanga, sio kamera. Haya, unaweka kamera ya siri kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha wachezaji. Lengo lako ni udhalilisha wachezaji wetu kwamba wako uchi. Kwa kamera ikizibwa wewe unakasirika, unanuna. Unataka wachezaji waonekaneje? Sisi tuna akili timamu, tunayajua haya yanayoendelea. Ndio maana tunampa homework rais wetu. Homework ni moja tu. Dawa ni kuwa na uwanja wetu. Tukiwa na uwanja wetu tutakuwa na amri zetu. Hiki kiwanja cha watu, watu wanakurekodi mpaka ukiwa chumbani unabadilisha nguo. Hii sio sawa. Zitapatikana video 400 hapa. Si umenielewa? Kama za mwamba. Kama mtu anakuwekea kamera kwenye chumba chako cha kubadilishia nguo, muda sio mrefu video zitakamilika 400. Maana yake nini?
Kwa sababu Abdulrahman Hamza alichomwa sindano akacheza mechi ya dabi na akapigwa, alitakiwa apigwe nyekundu lakini akapona kwa sababu
Maana yake
Kusikiza Godi.
ya
unanielewa vizuri?
Nakuelewa Godi.
Video 400 zikikamilika hapa inakuwaje?
Si shida hiyo. Haya, Pacome kavua nguo mule, wachezaji wanaishi wanajuana, yani Azizi Pacome si Chama watu yani wenyewe wanajuana, hawana shida.
Wanalilaza
Yani mtu anavua anaweza kabadilisha nguo fresh. Sasa kumbe kuna kamera hapa juu. Mnavujisha baadaye mnatuonyesha kwamba wachezaji wa Yanga huyu yuko hivi, huyu kumbe anamkonga tembo si nini. Hayo mambo sio sawa, umeelewa vizuri. Kwa hiyo sisi tunaongea tukiwa tunajua nini wanachokifanya. Tuna maadui wengi, mashabiki wa Yanga kama hatutakuwa na umoja, mshikamano, kujitoa kuja kwenye mechi zetu, kuja kuwasapoti wachezaji, hawa watu watatuini. Lakini mimi naamini kwa akili za mashabiki wa Yanga wale hawawezi kutuini hata kidogo. Kwanza wanaofanya ni utoto na ni matukio ya kitoto, kwa sababu hata maadimini wanaandika pale eti ushindi bila sindano means nini? Yani unamaanisha nini? Yani ushindi kwamba wale wameshinda bila sindano kuhusiana na nini? Ili iweje? Watu wanakanyagwa kila siku mwaka wa tatu mfululizo. Hawa wengine wameshinda ubingwa miaka 4 mfululizo walikuwa wanatumia.
sindano iliandikwa.
Shekhe, maadimini tunawaona. Endeleeni kuifanya hiyo kazi nzuri mnaoifanya. Endeleeni kufanya. Sisi tuko kwa ajili ya timu yetu na tuko nyuma ya wachezaji wetu.
Godi, mbona kama unalialia Godi?
Mimi si wewe Yanga hakuna mchezaji hata mshabiki mmoja analialia. Sisi hatuna huo muda. Wao wametangaza wenyewe vita. Wametuambia msimu huu baya ubwege. Tuko tayari kwa hiyo vita ya ubaya ubwege. Sisi wakituma jiwe tutatuma jiwe. Wakituma mvua tutatuma mvua. Ndio maana umeona sasa tunawafunga kwenye mvua, tunawafunga kwenye jua, tunawafunga wanavyotaka wao. Sisi hata hatujawahi kulialia. Na hata hizo wanazoendelea kuandika waendelee kuandika. Waone kama sisi tunateseka. Sisi hatuteseki. Kikubwa ni kitu kimoja. Hatuwezi kuwa na kiongozi wa mpira afa akawa mchambuzi kwenye media. Wewe nakuuliza swali. Engineer akiwa mchambuzi Crown Media, utamuelewa anachokizungumza?
Inategemea na mambo yake.
Inategemea na nini? Engineer ni rais wa Yanga. Inategemea na nini? Unataka engineer akifika kwenye ile media?
Inategemea na fact yake.
Kwa hiyo unataka engineer akifika pale aseme Max Nzengeli ana kiwango kibaya?
Mtazamo wa mtu. Maana uchambuzi ni mtazamo.
Yaani kwa hiyo unataka kuniambia Mangungu anaweza akawa mchambuzi mimi nikamuelewa? Mangungu kabisa anachambua mpira redioni.
Kisa si Yanga. Wewe si Yanga kwa sababu
Sio mimi Yanga. Kwani Jemedari anapochambua mpira, Jemedari Saidi. Jemedari Saidi si ni CEO wa timu?
yeah.
Kwa hiyo CEO anaweza akatuchambulia nini sisi vilabu vingine akatia na timu yake? Yaani kama Alikiba unalea magonjwa. Achague ajira moja. Anaamua kuwa CEO wa timu awe CEO wa timu, kama anaamua kuwa mchambuzi awe mchambuzi.
Imekuwa hayo tena.
Huo ndio ukweli. Kwani tukiongea vitu vya ukweli mnatoka kuvificha ficha?
Jemedari anakutazama Jemedari.
Antizame na namkodolea na macho. Shekhe, chagua kazi moja. Uwezi ukawa mchambuzi, ukawa CEO wa timu, wewe ukawa dalali wa kuuza wachezaji. Yeye anauza wachezaji ujue. Yule anasimamia wachezaji, wakala, si mnasema wakala, si wakala mchongo ambaye ana elimu, wakala mmoja tu anajulikana na FIFA bwana nchi.
Wakala.
Wakala huyo ana uwakala gani? Ana hiyo cheti cha uwakala kakipata wapi?
Somea wapi hicho cheti?
Yule dalali wa mchongo. Chagua kazi moja shekhe, kama unaamua kuwa CEO awe CEO. Kama anaamua kuwa dalali wa wachezaji awe dalali wa wachezaji. Manake huko nje sisi tunawaona wakina nani, wakina Jorge Mendes. Jorge Mendes anachambua mpira Sky Sport.
Hakuna.
Mbona kama mnajitoa ufahamu hapo, mnaifanya vitu vingine hamuelewi hapo, vitu mbona vidogo tu virahisi. CEO wa mpira au timu yake aendelee kubaki kwa timu yake. Mimi Imani Kajula hawezi kwenda redioni nikamsikiliza achambue mpira. Aitwa akaizungumzie klabu, sio aende akachambue mpira.
Godi, Godi, Godi.
Unasemaje?
Ushindi upo leo.
Ushindi mkubwa. Ona sasa na ushindi wa Yanga dhidi ya Tabora.
Watu wamekuwa wanalalamika goli moja moja.
Hamna mshabiki wa Yanga analalamika. Yanga anaongoza ligi, unalalamikaje?
Tatu muhimu.
Anaongoza ligi Simba bado hamjacheza.
Yaani ligi babu. Juzi Guardiola katoka kuongea. Pep Guardiola anasema Man City ikiwa inacheza watu wategemea shinde tano. Huo mpira haupo dunia nzima. Yeye kuna siku anacheza anafungwa, ndio maana kafungwa na Bournemouth.
Godi Yanga tajiri.
Shukrani sana.
Eh bwana, hawa asante sana kiongozi.
Uko vizuri, hongera sana tajiri. Tajiri hongera sana.
Asante sana kiongozi.